Jana Diamond Platnumz ameweza kuchafua hali ya hewa baada ya kuposti picha mbalimbali ambazo zinamuonesha yupo yeye pamoja na timu yake nzima huko Marekani wakiwa kwenye ofisi za Swizz Beatz, au sio? Producer huyu ambaye anafanya vizuri hapa duniani, kwa sababu nikisema Marekani tu inakuwa haitoshi, producer ambaye anafanya vizuri hapa duniani, au sio? Sasa hizo picha zilikuwa zikimuonesha Diamond Platnumz, meneja wake Diamond Platnumz, lakini pia producer Kenny, wakiwa na Swizz Beatz pamoja na Alicia Keys, au sio? Sasa hizo picha bwana, watu bwana wakaanzisha mada tofauti tofauti ambazo mimi binafsi niliweza kuzishangaa kwamba kwa nini watu bwana Diamond Platnumz kaenda kule kakutana na watu wakubwa kama hao. Alicia Keys ni mwanadada ambaye ni mkubwa sana, ni mwanamuziki ambaye ni legend kwanza, at the same time pia ni mwanamuziki ambaye ni mzuri huko Marekani, ameshawahi kuchukua tuzo kadhaa za Grammy, au sio? Kwa hiyo ni mwanadada ambaye si wa mchezo. Lakini pia Swizz Beatz ni jamaa fulani hivi ambaye anakubalika sana huko Marekani. Ameshafanya kazi nyingi sana, ni producer ambaye ni mzuri, ameshafanya kazi na Jay-Z, ameshafanya kazi na Beyonce. Kwa hiyo ni producer ambaye si wa mchezo mchezo, au sio? Sasa jana Diamond Platnumz ameenda kwenye ofisi zake, alafu then baada ya kupiga picha mbalimbali na kutusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram, mada ni nyingi sana ambazo zimeanzishwa. Sasa niende moja kwa moja kwenye point au kwenye story iko hivi. Moja kati ya peji kubwa ya udaku iliweza kuposti moja kati ya picha ambazo jana Diamond Platnumz ameonekana kuziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba basi leo tutakoma na hizi picha kwa kuwa wanashow Marekani wameenda kuwasumbua wakina Alicia Keys huko kwenye studio, wapige nao picha ili warushe roho kina fulani. Unaona kwamba leo bwana tutakoma na hizi picha picha kwa sababu Diamond Platnumz ana show huko Marekani, so ameenda kuwasumbua akina Alicia Keys huko kwenye studio zao, wapige nao picha ili warushe roho wakina fulani. Sasa hajawataja kwa majina, lakini amesema wakina fulani. Akaendelea kwa kusema kwamba hawajui kuwa Alicia Keys ni Amber Ruty wa Marekani. Tunataka picha na wakina Beyonce, wakina Nicki Minaj, lakini pia wakina Jay-Z bwana. Acheni picha za watu ambao ni wachanga sana. Unaona kwamba huyu hapa anasema kwamba Alicia Keys ni kama vile Amber Ruty wa Marekani. So kitu ambacho anakitaka huyu ni kwamba anataka aone picha ambazo yupo Diamond pamoja na wakina Beyonce, wakina Jay-Z, wakina Nicki Minaj, hizo ndo watamkubali. Sasa huyu hapa wa kwanza, comment ya kwanza hapa inasema kwamba wabongo bwana hawajawahi kukoswa neno. Yani hawajawahi kukoswa neno la kuongea. Hata kama mtu afanye kizuri kitu gani, yani wabongo waga hawakosi neno au hawakosi cha kusema. Kuna mwingine hapa akasema kwamba hivi wewe unamjua Alicia Keys ni nani? Unamjua vizuri? Hebu acha anasema stop undermining a legend bwana, au sio? Ya, acha kumdharau bwana legend, acha kumdharau mkongwe. Kwa sababu huyu hapa anaonekana kweli hii page haimjui Alicia Keys ni nani. Kuna mwingine hapa akasema kwamba watarusha roho kama walivyorusha roho wakina, anasema kwamba waturushe roho kama walivyoturusha roho wakina Ommy Dimpoz, au sio? Unajua Ommy Dimpoz alialikwa kwenye ilikuwa ni tamasha lile, au sio, la wale wachezaji wa basketball duniani. Sasa akiwa kule of course alionana na watu wengi sana. Watu wakaanza kusema kwamba huyu Ommy Dimpoz ni msanii ambaye waga hapendi sana majivuno, lakini ameweza kupewa moja kati ya mwaliko mkubwa ambao right kama Diamond Platnumz angeupewa basi mitandaoni kungechafuka, au sio? Sasa huyu hapa anasema kwamba wakina Diamond bwana wajaribu kuturusha roho kama ambavyo waliturusha wakina Ommy Dimpoz. Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba wewe ni fara sana. Yaani unamfananisha Alicia Keys pamoja na Amber Ruty. Unasema Alicia Keys ni Amber Ruty wa Marekani. Kwamba huyu hapa amesema kwamba huyu ambaye ameposti hii taarifa ni fala sana kwa sababu amemwandamine, au sio? Ya, akamdharau sana Alicia Keys kumfananisha eti ni kama vile Amber Ruty wa hapa Tanzania. Kuna mwingine akasema kwamba hata hao wakina fulani hawajawahi kupiga picha na hao wakina Amber Ruty wa Marekani. Sasa hapo nani anafaidi?
Au sio? Kwamba hao wakina fulani ambao wewe umewataja au ambao huyu mwenye page kawataja kwamba wakina Diamond wameenda kupiga picha na Alicia Keys pamoja na Swizz Beatz ili kuwatisha, kuwarusha roho wakina fulani. Sasa hajawataja kwa majina, lakini moja kwa moja hapo vidongo vinaenda kwa Harmonize pamoja na Alikiba, au sio? Sasa huyu hapa anasema kwamba hata hao wakina fulani ambao hujawataja kwa majina hawajawahi kupiga picha na huyo Amber Rutty wa Marekani. Kuna mwingine huyu hapa akasema kwamba huyu akaja kumjibu kwamba hawawezi hata kujaribu. Kwamba hawawezi hata kujaribu. Kuna mwingine akasema kwamba hivi unajua Alicia Keys kashinda Grammy mara ngapi? Ama unaongea tu hujui maana ya Alicia Keys wewe? Kuna mwingine akasema kwamba we hata picha ukiwa na Msagasumu hujawahi kupiga. Au sio? Anasema kwamba mtu ambaye anampondea Diamond Platnumz yeye hajawahi kupiga picha hata na Msagasumu. Msagasumu huyu ni msanii wa Singeli, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba unamfananisha Alicia Keys na Amber Rutty. Kuna vitu waga unaandika kwenye hii peji havina hata maana, au sio? Ya kumfananisha bwana Alicia Keys ni msanii mkongwe mkubwa. Leo anasema eti bwana Diamond Platnumz bwana mbona ameenda kupiga picha na wasanii wachanga. Kuna mwingine akasema kwamba nilikuwa nampenda sana Alicia Keys, sasa akanitoka, yani kupiga picha na hawa jamaa haiwezekani kabisa, mimi niendelee kuwa fani wake. Anasema kwamba Beyonce hawezi kufanya huu ujinga. Unaona kwamba huyu hapa anasema alikuwa ni shabiki hasa hasa shabiki ndakindaki wa Alicia Keys, lakini kwa sasa hivi inavyoonekana hamshabiki tena kwa sababu amepiga tu picha na Diamond Platnumz. Anasema kwamba Beyonce hawezi kufanya huu ujinga. Kuna mwingine akasema kwamba da, kweli unateseka sana, yani Alicia Keys ni kama Amber Rutty. Akaweka vimoja fulani vya kucheka, alafu akasema kwamba basi na wewe inabidi upiganaye picha kwa sababu ni mtu simple simple, au sio? Ya kwamba kama anadhani kwamba Alicia Keys ni mtu simple, basi na yeye akapiga naye picha alafu then aone itakuwaje. Kuna mwingine akasema kwamba inakuuma. Kuna mwingine akasema kwamba nimecheka sana eti Alicia Keys ni kama Amber Rutty wa Marekani. Ni kweli aisee, apige naye picha na Beyonce kama anaweza. Unaona, huyu hapa anasema kwamba ila ni kweli aisee, hebu apige picha na Beyonce kama anaweza. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, acheni ujinga bwana, Alicia Keys ni Amber Rutty. Usimfananishe na huyo mtu ambaye hatumjui. Kuna mwingine akasema kwamba anasemaje huyo? Angalieni msije shtakiwa, maana wenzetu kule sheria iko mbele sana, au sio? Ya kwamba waangalie bwana wasije wakashtakiwa kwa sababu Marekani si sehemu ya kuchezea. Sheria ziko mbele sana, au sio? Ya kila kitu kinaenda kwa mfumo wa sheria. Kuna mwingine akasema kwamba waturushe roho kama walivyoturusha wakina Ommy Dimpoz. Huyo naona karudia comment. Kuna mwingine akasema kwamba anasemaje huyu, da waja bwana eti Amber Rutty. Unaona kwamba da waja bana eti Amber Rutty. Kuna mwingine akasema kwamba wivu utakuwa wewe. Kuna mwingine akasema kwamba anasemaje huyu, utake picha na kina Beyonce wewe kama nani? Unaona yeye kwamba wewe utake picha na kina Beyonce wewe kama nani? Komenti za watu ni nyingi sana ambazo zimeonekana kumshambulia huyu ambaye alisema kwamba bwana Diamond Platnumz kule Marekani ameenda tu kupiga picha na Alicia Keys ambaye ni kama tu Amber Rutty wa Marekani. So anapatikana sana sana sana, anapatikana kwa urahisi mno kwa mtu yoyote ambaye anataka kupiga naye picha basi anaweza. Watu wameonekana kumshambulia sana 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 sana. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.